Karibu katika Ushuhuda wa Kweli, ushuhuda wa miaka 990 katika ufalme wa giza. Ni simulizi yake mtumishi wa Mungu mwinjilisti Olufumilayo Adebayo kutoka nchini Nigeria, aliyetumika miaka 990 katika ufalme wa giza, ambapo baadaye alimpokea Yesu na kuweza kuokolewa. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili naye Emmanuel Mikaeli. Nami ninayesimulia ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa ya ushuhuda huu. Tafadhali ungana nami. Katika sehemu hii ya mwisho nitakueleza kuhusu sera ya malipo ya bila taslim. Hili suala limekaaje? Karibu tuambatane. Sera ya malipo bila taslimu imekuwapo kwa miongo sasa. Japo nimekuwa nikizungumzia kuhusu Mastercard na sera ya malipo bila taslimu tangu 1997, lakini watu wengi hawakuamini nilichokuwa ninakisema kuwa kitakuja kutokea. Baada ya miaka kadhaa huo mfumo ulipozinduliwa, ndipo watu wakaanza kunipigia simu wakiniambia sasa wanaamini. Baadhi walinipigia na kuniambia wamekuwa kanisani miaka mingi wasijue hiki kitu. Mtu mmoja akaniambia tena, nilikuwa na kudhihaki sana, nasema sijui huyu naye anasema nini, lakini sasa naamini. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 16 hadi 18 unasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yoyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Mwisho wa kunukuu. Alama ya namba 666 si itakayoandikwa katika paji la uso au mkononi kama ilivyo, kama unavyodhani kuwa. Utakuwa ni mfumo tu wa kiteknolojia utakaoonekana kama ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Watu hawatagundua kirahisi kwamba ile ni namba ya alama ya mpinga Kristo. Kuna teknolojia leo imeleta kitu kinachoitwa microchip implantation. Ni kipande kidogo sana ambacho kina taarifa zote za kibenki pamoja na taarifa zote za mtu husika anayepandikizwa mwilini. Hii teknolojia ilitokana na kikao cha viongozi wa dunia. Walikaa pamoja ili kujadili namna mbadala ya kupata ufumbuzi wa matatizo na majanga yanayoikumba dunia kama vile wizi, utekaji, mauaji na kadhalika. Dunia inatafuta namna ya kuifanya dunia kuwa sehemu salama zaidi ya kuishi. Usalama wa mtu na mali yake, usalama na ustawi wa jamii, na namna rahisi zaidi ya utoaji na upatikanaji wa huduma za kijamii. Ufalme wa giza umeinua watu wanaofahamika kama Evil Genius Secret Society. Ni kikundi cha watu wenye uwezo mkubwa kiakili kuvumbua na kupanga mambo maovu kwa siri. Ubongo wao umevuviwa uwezo mkubwa kisayansi kujua na kuvumbua pamoja na kupanga mambo maovu ya siri. Kuna wakati watu watavumbua na kutengeneza bidhaa au huduma fulani ya kiteknolojia. Baada ya hawa watu wa Baraza la Sayansi na Teknolojia la Dunia kuidadisi teknolojia ile, hata kama itakuwa ni sahihi, nzuri na yenye manufaa kwa maendeleo na ustawi wa dunia, lakini wataibeza na kuikosoa sana, kwa sababu tu aliyeivumbua teknolojia ile si mwanachama wa chama chao cha Evil Genius Secret Society. Hiyo teknolojia haitapata kukubalika sana, lakini kama teknolojia itavumbuliwa na wanachama wao, itakubalika mara moja bila kutolewa kasoro na itashika hatamu sana katika jamii ya dunia. Ngoja kidogo nieleze kuhusiana na kipande pandikizi, yani microchip implantation. Hii ni alama ya mpinga Kristo. Hiki kitu kinachoitwa Mastercard, yani kadi ambayo huingizwa pesa zako baada ya kubadilishwa kutoka pesa halisi na kuwa pesa pepe, kiasi kwamba unaweza kufanya malipo ya bidhaa au huduma wakati wowote na mahali popote panapokubali mfumo huo bila kulazimika kutembea au kuwa na pesa halisi au taslimu. Na benki, ATM mashine, yani mashine za huduma za kifedha zilizojazwa pesa taslimu, yani pesa halisi na benki, na imezifunga kila mtaa kiasi kwamba mtu mwenye kadi maalumu ya benki husika anaweza kwenda wakati wowote na ile kadi akaichomeka kwenye ile mashine na kubofya namba maalum ya kadi ile, na kisha kiasi cha pesa anachokitaka ikamtolea, akachukua na kwenda zake. Zilianzishwa kwa malengo ya usalama na kurahisisha utoaji wa huduma kwa maendeleo. Walakini kwa mujibu wa Ufunuo 13:17 inasema tena kwamba mtu awaye yoyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Mwisho wa kunukuu. Unadhani wataweka tangazo kuwa hakuna mtu anayeweza kununua au kuuza asipokubali namba ya mpinga Kristo? Hapana. Nilipokuwa katika ufalme wa giza, tulifanya mkutano tuliokubaliana kwamba tusisubiri mpaka baada ya unyakuo ndipo tuweke mipango ya maandalizi ya kutawala ulimwengu. Tukaafikiana tuanze sasa ili wengi wafungwe katika agano hata kabla ya unyakuo, iwe ni watakatifu au wenye dhambi. Alama ya mnyama wawe nayo, na unyakuo hautaweza kuwavuta juu kama wana hiyo alama. Japo wengi wamenibishia wakisema ni uongo, wakisema namba ya mnyama yani 666 na mpinga Kristo itakuwa baada ya unyakuo. Kwa habari ya sera ya pesa bila taslim itakuja kutumika watu watakapogundua siri ya namba hiyo nyuma ya pazia katika Mastercard, na ndipo mfumo wa pesa taslim utakapopotea kabisa katika benki. Hii mifumo iliyopo sasa itakuja kuonekana ina mapungufu katika ufanisi wake, na hivyo wakubwa watakaa kama kawaida na kutafuta mfumo mbadala wa kifedha utakaokidhi barabara mahitaji na kuleta ufanisi zaidi katika nyakati hizi za sayansi na teknolojia. Mfumo huo mpya ndio utakaobeba teknolojia inayoitwa microchip implantation. Katika mfumo wa sayansi tayari hii teknolojia ipo. Hiki kifaa microchip ni kipande kidogo sana ambacho hakiwezi kuingizwa sehemu yoyote ya mwili isipokuwa katika mkono au paji la uso pekee. Ikiwa kitu ni kidogo kiasi kwamba hakiwezi kukaa sehemu nyingine yoyote isipokuwa tu ni katika mkono au paji la uso, hii ni sawa na namba ya mpinga Kristo. Wale ambao mara kadha wa kadha wananibishia na kusema ushuhuda wangu ni wa uongo, na washauri wanukuu hii siri ninayokuambia kwa sasa, kwa sababu inakuja kutukia dunia itakapoondoa mfumo wa benki uliopo sasa wa ATM card au Mastercard. Hii teknolojia itaingia sokoni na wataanza kuitangaza wakisema njia nzuri ya kukuhakikishia usalama wa fedha zako ni kutumia teknolojia ya microchip. Ukiangalia leo ile kadi yako ya ATM, utaona kipande kidogo cha shaba kimebandikwa. Watakwambia kasoro za kutumia kadi ya ATM kwa sababu ya wizi wa nywila, yani password, katika huu mfumo wa sasa. Watakwambia ambavyo huna haja tena ya kutembea na hiyo kadi mkononi. Kwa hiyo ni bora zaidi kifaa kidogo tu kikawekwa mwilini mwako kuondoa hatari ya kupoteza kadi. Pia watabadili itifaki za mfumo wa kibenki. Hii itakupa uhuru zaidi katika kufanya miamala ya kibenki kama kutoa pesa, kuweka na kutuma pesa, iwe ndani au nje ya nchi. Ni kuweka tu mkono wako kwenye mashine na ile mashine itasoma taarifa zako kufumba na kufumbua, ikakuruhusu kuendelea na muamala. Hii teknolojia ovu itakuja ikificha sura halisi ya mwasisi na mpango ulio nyuma yake.
na hakuna mtu atakayekuambia kuwa hiyo ni alama ya mnyama. Katika maisha unajua kuwa itafika wakati hutatumia GSM au simu ya mkononi tena. Utatumia tu kiganja chako kufanya mambo lukuki. Kila kitu kitakuwa kiganjani kwako. Hata tarakilishi, yani kompyuta, na vifaa vyote vinavyotumia mfumo wa uwezeshaji wa Android vitakuwa vimepitwa na wakati. Labda teknolojia ya simu itaboreshwa zaidi na hiki kifaa kwa kiganja chako kitaunganishwa na simu yako, au kutakuwa na kifaa kingine ambacho kitaonekana kama kioo asilani ambacho kitaunganishwa na kifaa kilicho mwilini mwako, kitakachotumika kusoma taarifa zilizo katika kile kipande mkononi mwako, kukuwezesha kufanya mawasiliano au kitu kingine chochote kitatokea na kuonekana juu ya kioo kile. Japokuwa yawezekana unashangaa kwa hiki ninachokisema, lakini nataka ujue ya kuwa tayari upo katika zama za mpinga Kristo kiteknolojia. Popote utapoenda kwa manunuzi, labda tuseme katika kununua nguo, utajiona kwenye kile kioo ukiwa umevaa ile nguo, na kama ile nguo ulioichagua ni saizi yako, utagundua. Haya maendeleo ya kiteknolojia yatapendwa na kufurahiwa na watu wengi, lakini dunia isijue imeuzwa kwa mfalme mwingine kabisa. Watakapokupandikizia hicho kifaa kwenye mkono au paji la uso, mwili wako utakuwa unafanya kazi kama tarakilishi, namaanisha kompyuta. Unaweza kuwasiliana kirahisi zaidi na mtu yoyote kwa kutumia muamala katika mkono wako. Kila mtu ataipenda hiyo, kwa sababu utaona ni zama mpya za sayansi na teknolojia, lakini usitambue ni zama ya namna gani. Siku za usoni, Mastercard zitaondoka kwa mujibu wa sera ya kifedha. Wakati huo mashine za ATM nazo zitatoweka sokoni, na njia pekee ya kuweka, kutoa au kutuma pesa itakuwa ni kwa njia ya microchip iliyo katika mkono au paji lako la uso. Kwa hiyo usidhani kuna mtu atakulazimisha kutumia huu mfumo, isipokuwa mazingira ya wakati husika ndiyo yatakayokulazimisha kuutumia. Baada ya unyakuo ndipo hasa utatekelezwa kikamilifu. Kwa hiyo kanisa linatakiwa kuamka katika usingizi na kuomba. Japokuwa mnyama hatapanda katika nchi sasa, lakini mipango na maandalizi ya ujio wake inawekwa sasa, uamini au usiamini. Vile vile huduma za matibabu zitatolewa kutumia mfumo huu. Hakutakuwa tena na kuandika rekodi na taarifa za matibabu ya wagonjwa katika karatasi. Utatakiwa ukiwa na hicho kifaa mwilini mwako kuweka tu mkono wako juu ya mashine, na ile mashine itabaini mara moja tatizo la kiafya lililo mwilini mwako, kwa sababu kile kipande kidogo kilicho mwilini mwako kina taarifa zote za utendaji kazi wa mfumo wa mwili wako pia. Kwa hiyo hapa mambo kama X-ray na CT scan, ultrasound na kadhalika weka pembeni. Kwa hiyo pia mfumo wa bima ya afya uliopo sasa hautahitajika, kwa sababu kadi ya bima ya afya na miamala yote ya kifedha mtu atakuwa anatembea nayo mwilini mwake. Vile vile kipindi hiki hatutahitaji kuwa na visa ya kusafiria. Hata katika uwanja wa ndege hakutakuwa na watu wa usalama wa kukukagua maadamu una kipande mwilini mwako. Maana kile, nirudie tena, kina taarifa zako zote. Unaweza kwenda nchi yoyote bila visa kwa sababu utakubalika popote duniani kama raia wa dunia hii. Hii ni kwa sababu dunia yote itakuwa na mtawala mmoja. Utahesabika kuwa raia wa dunia kwa sababu hutakuwa tena mali ya Mungu au mbingu, kwa sababu wewe umetiwa chapa kuwa mali ya shetani tayari. Hata hivyo, kabla hujawa mhanga wa uraia wa dunia, basi kuwa makini. Hapa unaonywa. Kama ukipenda pesa sana, utashawishiwa na kunaswa katika huu mtego. Muda huu pengine unahangaikia kiti cha urais nchini kwako. Huwezi kupata hiyo nafasi ya heshima bila kuwa na hicho kipande microchip implant mwilini mwako wakati huo, kwa sababu ili ulindwe na kuwa salama lazima uwe na hicho kifaa. Ukiweka pesa zako katika benki ya dunia, usahau kuhusu nyakuo. Ukiipenda hii dunia, utakuja kukosa mbingu.
Japo utauita huu ushuhuda ni uzushi, lakini kwani nimekuomba ujiunge na kanisa langu? Unadhani natafuta sadaka na zaka? Kwani nimekuitisha hela uje nikuombee? Je, nimedai kuwa mimi ni mfanya miujiza? Hapana. Hulazimiki kuamini wala silengi kukuvuta kujiunga na kanisa langu, bali na kuonya usije ukaishia jehanamu, maana Mungu anakupenda kiasi cha kukuonya mbele. Ila ukikataa, utauamini ushuhuda huu na onyo lake baadaye ukiwa umechelewa sana. Mpendwa, kama ninatumia pesa yangu studio kuandaa ushuhuda huu, halafu wewe unadharau kuwa ni upuuzi na kuita ni uongo, napendekeza ukaombewe maombi ya ukombozi, kwa sababu kuna kitu hakiko sawa katika maisha yako. Japo nimekutana na wachungaji wengi ambao wanachukulia ushuhuda wangu kuwa ni upuuzi na uongo, hakuna tatizo, kwa sababu wanapenda kujipa haki wenyewe. Na kusihi usiungane nao kukataa tu bila kuwa na uelewa wa kile unachokikataa. Isipokuwa chukua wasaa umwombe Mungu akufunulie ukweli nyuma ya ushuhuda huu, kama ni kweli au uongo. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 mstari wa 6 hadi 12 inasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bali wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Mwisho wa kunukuu. Tafadhali uwe mwangalifu na uombe bila kukoma kila siku, huku ukijilinda na dunia. Daima uwe macho na unyakuo. Utatokea kama vile mwivi ajavyo kuiba. Naomba Mungu mwenye enzi yote akutie nguvu na kukulinda nafsi yako na uovu, hatimaye uingie katika jina la Yesu. Amina. Naam, na huo ndio mwisho wa ushuhuda. Ushuhuda ambao umekuwa mrefu kwelikweli. Ushuhuda wa miaka 990 katika ufalme wa giza. Ni ushuhuda wa kweli wa mwinjilisti Olufumilayo Adebayo kutoka kule nchini Nigeria, ambaye ametueleza jinsi ambavyo aliweza kumtumikia shetani kwa miaka yote hiyo 990 akiwa katika ufalme wa giza. Alikuwa akifa na kuzaliwa katika maeneo mbalimbali, katika familia mbalimbali na katika jinsia tofauti tofauti. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza na hatimaye kwenye lugha ya Kiswahili, ambayo imeturahisishia watu wengi kuweza kufahamu kile ambacho kimeelezwa. Na aliyetafsiri ushuhuda huu anaitwa Emmanuel Mikaeli. Nami niliyekusimulia ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Kwa maoni, ushauri, mapendekezo au pengine kama na wewe una ushuhuda unatamani niweze kuusimulia au nikupatie nafasi usimulie wewe mwenyewe, unaweza ukanitafuta katika nambari zangu za simu ambazo ni 0766 29 43 35, 0766 29 43 35 au 0784 074 462, 0784 074 462. Asante kwa kuungana nasi mwanzo hadi mwisho. Shukrani za dhati ziwafikie wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kuupata ushuhuda huu na hatimaye kuweza kuwafikia watu wote.
Shukurani pia kwa wewe ambaye umesikiliza mwanzo hadi mwisho, lakini zaidi nikukumbushe, hakikisha unasambaza ushuhuda huu. Hebu sambaza kwa watu wengi uwezavyo, ili ushuhuda huu uweze kuwafikia watu wengi, na watu wengi waweze kubarikiwa, waweze kubadilika na waweze kuokolewa. Kwa shuhuda na simulizi za kweli, usisahau kutembelea chaneli zetu za YouTube kwa jina la Promover TV pamoja na ile ya Jacktan Msafiri. Usisahau pia kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Asante sana na nikutakie siku njema.